Kiujumla siku zote hakuna kitu chochote ambacho kinaumiza kama kupata taarifa ya msiba, na hasa ukizingatia tukio namna ambavyo limeweza kutokea, ilikuwa ni ghafla sana, na isitoshe kwamba kwa mazingira na jinsi tukio lilivyotokea, kama tunavyojua kwamba kwa sababu hakuna anayejua siku ya kufa. Ilikuwa ni siku ambayo mama wa mtoto alikuwa katika eneo la kazi, lakini kwa bahati mbaya kama tunavyojua mtoto katika namna ya kuongea na wenzake, sababu ilikuwa ni jirani na barabarani, lakini kwa bahati mbaya bodaboda ikawa imemgonga. Kwa hiyo tulipopokea hizo taarifa za kupata tatizo kama hilo, kwa kweli ni mimi binafsi nilipata mshtuko mkubwa sana, na tuliweza kufanya jitihada za hapa na pale kumpeleka hospitali mtoto wetu Dorcas ambaye tulimpenda, lakini madaktari walijaribu kufanya jitihada zao ili kuokoa uhai wake. Matokeo yake haikuwa riziki. Basi kwa hiyo binafsi nilizipokea taarifa hizi kwa isitoshe huyu ni mwanangu, kwa sababu baba yake ni sawa tu na mimi. Kwa hiyo niseme tu hili jambo limetuumiza sana kama familia, lakini pia jambo la mwisho naweza nikazungumza kwamba nitoe shukrani nyingi kwa wote ambao wamehusika katika msiba huu hapa. Sasa hivi mahali ambapo kupumzishwa ni kijijini kwetu ambako ni Ihanda, eneo la kijiji cha. Nitoe shukrani nyingi kwa ambao wamehusika, viongozi wa kanisa na wanakijiji wote na kila mmoja ambaye amehusika kwa namna moja au nyingine. Maneno mengi zaidi ya kusema Mungu awabariki kwa chochote ambacho mmeweza kutoa kwa ajili ya kutusapoti kama familia. Niseme Mungu awabariki ninyi nyote.
Sisi na kufika mpaka mazingira haya kumpumzisha katika nyumba yake. Kwa kweli niliposikia hizi taarifa nilipatwa na mshtuko mkubwa sana baada ya kusikia kwamba mtoto wa rafiki yako amepata ajali ya pikipiki. Eneo la tukio, lakini baadaye mtoto kupelekwa hospitali. Tunajitahidi sana kupigania na kuomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili kuweza kumrejeshea binti yetu tena katika hali yake ya kawaida, lakini ilikuwa sio rahisi. Tumepambana sana na tunaumia, tunasikia majonzi makubwa sana kupoteza binti yetu. Binti tulikuwa bado tunamhitaji, binti tulikuwa bado tunamhitaji. Mimi sina mengi ya kusema, sisi na bado wako na sisi mpaka kumsindikiza mtoto wetu, bado wako na sisi mpaka kuendelea kuomboleza na kumaliza msiba huu. Nichukue fursa hii kushukuru asanteni sana Angel TV kushirikiana na sisi bega kwa bega mpaka kufikia hivi sasa. Pia nishukuru sana wanakamati na watu wa Chianga. Nitoe shukrani, sina mengi ya kuongea, ila Mungu atawalipa. Muwe na moyo huo huo, sisi sote njia yetu ni moja, hivyo tuombeane tu. Asante sana.